Taifa likiwa katika majonzi, hasa kwa wanamitandao, naamini wengi tupo katika majonzi mazito sana kwa kuondokewa na moja kati ya super brand katika mitandao. Ni kweli alichagua social media ama social network ndiyo ambayo ilikuwa inamtengenezea ugali, ilikuwa inamfanyia naishi na kufanya maisha yake ya muda wote. Sasa baada ya Lemutuz kufariki, Faiza Ali tunakumbuka alimlaumu kabisa Mange Kimambi, na bado katika vyombo vya habari leo amezungumza wazi wazi bila kuhofia chochote, bila kuficha kwamba kweli alikuwa na matatizo ya moyo, lakini katika kipindi cha hivi karibuni mtu ambaye mimi naamini kabisa amechangia kwa kiwango kikubwa ama kwa kiasi kikubwa sana Lemutuz kufariki basi ni Mange Kimambi. Mange Kimambi bana naye hajalaza damu, amekuja kujibu mapigo, ameandika ujumbe mrefu sana na pia nitakusomea na baadhi ya maoni ya wengine ambao wame comment ama wamepita katika page ya Mange Kimambi. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV. Sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kufahamishwa kinachoendelea katika mitandao ya kijamii. Anyway, sasa leo bana, moja kati ya kitu ambacho nimekuja nacho ni hii hapa ya Mange Kimambi kuwajibu wale waliokuwa wanamjibu. Usisahau kutufollow Instagram na Facebook kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Kwanza kabisa aliweka posti ama alimweka pichani Lemutuz mwenyewe afa kaandika, jamani, nilikuwa nimelala mwenzenu, nikilala naweka sim silent, nimekuta missed calls kama zote. I think ni kama mwezi mmoja sasa toka nimpe Lemutuz ujumbe humu kuwa ajitayarishe kukutana na marehemu wote aliyokuwa akiwatukana mitusi mizito, kuanzia baba yangu mpaka dada yake wa damu Dr. Mwele. Nilikuwa very specific, nilimwambia kabisa Lemutuz, this time utatoka hospitali ila huna muda mrefu unaondoka. Nikamwambia kabisa abadili maisha yake na amrudie muumba wake, aanze kusali sababu anakoenda anytime, anaondoka anytime. I think wengi mlizani niliandika vile kwa sababu ya ugomvi wetu au something. Hapana, niliandika kwa sababu nilipewa inside information, kwamba taarifa za ndani kabisa nzima kuhusu hali yake ya moyo wake na afya yake kwa ujumla, na nilihakikishiwa hana muda wowote anaweza kafariki. Niliandika kitu ambacho nilikuwa na uhakika nacho kwa 100%. Atakayeniona nina roho ngumu au mbaya, kazi kwako, ila kumbuka huyu mtu alikuwa ananitukania marehemu baba yangu pamoja na marehemu mama yangu Dr. Mwele, ambaye kumbuka ni dada yake wa damu kabisa. Pale ndo nilipomtoa Lemutuz pointi zote, kumtukana baba yangu na kumpakazia mauongo. Mtu anaweza kumwelewa akasema ni sababu ya vita na mimi, na pia hakuwa na ukaribu na baba yangu, ila kamtukana. Vipi kumtukana Dr. Mwele je? That was just plain evil, kwamba hiyo ilikuwa ni uovu ulio wa wazi kabisa, ni plain evil. Anasema hivi, mtu anamtukanaje ndugu yako ambaye ni marehemu kiasi kile? Inabidi uwe na roho mbaya mno. Acheni aende tu marehemu wapumzike, wapumzike kutukanwa. Acheni naye awe marehemu ili ajue utamu wa kutukanwa mitusi ukiwa umekufa. Haya sasa niwape details za kifo chake. Lemutuz alikuwa vizuri kabisa, tena ametoka out usiku mzima kabla kala bata we kama ilivyokuwa kawaida yake, kafika kwenye apartments alizokuwa anakaa Kariakoo, kutoka bila sababu yoyote ile akadondoka. Walinzi wakambeba na kumpeleka Mnazi Mmoja. Kafika Mnazi Mmoja, si mnajua madaktari wetu wa hospitali za serikali, si wakaanza kujizungusha zungusha pale sijui nini, manesi na madaktari wakiwa wanajivuta vuta. Lemutuz akakata moto hapo hapo Mnazi Mmoja. Na ndo mara rafiki zake akina Kinje na Omari Kimbau sijui wanafika Mnazi Mmoja na watu wengine kuitana pale. Sasa hivi maiti iko Muhimbili. Hiyo ameandika akiwa bado Lemutuz hajaletwa nyumbani kwenye kuagwa. Na anasema maisha haya jamaa alikuwa anakula bata nyota tano, hoteli za nyota tano, leo kafia Mnazi Mmoja.
Haya jamani, msisahau kumpa Keanu pole kwa kufiwa na babu yake. Hii ni kejeli, Keanu ni mtoto wake mwenyewe. Akasema RIP babu wa Keanu. Ni zote ni kejeli. Sasa kuna comments nyingi sana baada ya ujumbe huu wa Mange Kimambi. Wengine akasema da, sijui nicheke au nilie, Mange kweli wewe umevurugwa. Mwingine akasema kwa hiyo katoka hospitali alafu usiku akaenda kumwagilia huo huo moyo wenye matatizo, moyo ukasema usinitanie wewe. Mwingine akasema hatimaye kaamka jamani, hatimaye kaamka Mange aje atukane. Mwingine akasema ila we dada umezidi jamani, yaani unaongea hayo maneno kwa mtu aliyefariki, inabidi umrudie Mungu wako na ukapimwe huo ubongo, inawezekana hauko sawa. Zamani nilikuwaga na kupenda kila siku naingia katika peji yako kuona umeposti nini. Sasa hivi hata huo muda sina, wala sikumbukagi kama una exist katika hii dunia, kwenye hii dunia, maana unaposti upuuzi mtupu, tena unakera. Anasema pole sana kwa wote walioondokewa. Mwingine akasema sijafa sijaumbika, sijui kesho yangu. Ewe Mola, Mola wangu nisamehe dhambi zangu mimi niliye mkosefu. Pia naomba uwarehemu marehemu wote kwa kuwapunguzia adhabu ya kaburi, akiwemo kaka yetu Lemutus. Amina. Huyu akaamua andike hiyo sala kwenye peji hiyo hiyo ya Mange Kimambi. Huyu mwingine akasema with all due respect, when a person dies we make peace no matter how injured you are for their actions, learn to forgive. No one knows how and when they will die. It's safe to say wote tunapita duniani. We sin differently, we get judged differently. What will it cost to forgive someone you will never see again? Death has no limits and it's no karma because we will endure that. Love you sis. Huyu amemwandikia ujumbe ambao ni kama ushauri kwa Mange Kimambi, anamwambia hivi: kwa heshima zote ninazokuheshimu, mtu anapokufa huwa tunatengeneza amani. Haijalishi alikuumiza kwa kiasi gani, unachotakiwa ukifanya au alikuumiza kiasi gani kutokana na matendo yake, lakini unachotakiwa ni kujifunza kusamehe. Hakuna mtu yeyote anayefahamu ni lini na kwa namna gani atakufa. Hii inakusaidia zaidi pale ambapo tunaweza tukasema wote duniani tunapita. Tunafanya makosa na dhambi tofauti na pia huwa tunahukumiwa tofauti. Hivi inakugharimu kiasi gani kumsamehe mtu ambaye hutomuona tena? Kifo hakina limit, hakina ukomo, lakini pia si kitu cha ghafla kwa sababu wote tutapitia. Nakupenda Mange. Mwingine anasema tuliokuwa tunachungulia hii peji ili tujue atakuja kuposti nini, tunyoshe mikono. Kwa kweli we dada, sikuwezi, umeshindikana. So ni jumbe ambazo watu wengi wamepita naye Mange Kimambi akaamua dondoshe hilo bomu lake. Maoni yako ni muhimu zaidi ndugu mpenzi mtazamaji, acha comment hapo chini, usisahau kutufuata Instagram Hatua TV na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, maana tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.